We, we, we. My guys, nilikuwa nawaambia Trizah alikuwa anateseka wakati alikuwa kwa Karangu. Just muangalie sasa hivi, the way she is dressing is somehow so beautiful. And if you love that, make sure you like this particular video and you like there on the comment section, "We love you, Trizah," because huyu demu ameweza kutransform kabisa. Jamani, yani alikuwa amekaishwa kama ng'ombe mwenzake. Karangu, hapo huko unafanya fair. That was not fair. Angalia jinsi ambavyo siku hizi anakaa. Just imagine dem ambaye alikuwa anaangalia ng'ombe last year, alikuwa anaangalia mbuzi, ambaye alikuwa in a depression state, who was trying to commit suicide, hadi wakati ambapo Essy wa Willy alikuja kumsaidia. Mwangalie sasa hivi jinsi ambavyo anapendeza, anameremeta. Hey! I want this particular God. Kama Mungu anaweza kutoa kwa ule shetani ambaye mlikuwa mnamuita narcissist, akuleta kwa hii dunia nyingine ambapo watu wanakuangalia nasema, jamani, labda ni huyu ama sio huyu. You know, hiyo kitu inanishangaza tena sana, kwa kuwa let me tell you this, wale watu ambao mko in those particular marriages na unafinyiliwa alafu you don't want to speak up, utaendelea kukufa. Jamani, speak out. Look at Trizah's life right now. Even his husband, hata akiweza rudi kwa husband yake, his husband will respect that particular lady because atajua, hey, this particular lady is more fire. Ulisikianga kwa ile live ile maswali ambayo alikuwa anauliza, yeah? Si maswali hivi hivi ati mbona alimuuliza, kwani mimi ni ng'ombe? Jamani, the lady is looking beautiful. Na those particular paid bloggers ambao wamelipwa kumchafuria Trizah jina, kusema sijui Essy wa Willy alikuwa anatafuta njia ya kutoa ama kuharibu boma ya Karangu. Shut the fuck up. Let the girl be. Wacha Trizah akue. Just imagine Karangu, hata yeye hunanga huruma. Hunanga huruma, my guys. Si ni wewe uliamua kuoa? Wewe ulienda tu na ukasema, "I want to marry this particular lady," akakuzalia watoto watatu, sio wawili, watatu. He gave you that particular title to be told Baba nani, Baba Muraya. Wacha kwa ile live venye mlikuwa mnaitana dugu dugu, mi nikasikia ati Wakorino wanga wanaitana dugu. Dugu mpenzi mtazama. No, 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 no. That is unromantic. How can you definitely call your wife dugu, dugu yangu? Hey, on a serious note, on a serious matter, mbona ukuje uite bibi yako ndugu yangu? Karangu, you need to answer that particular question. I don't understand. Sielewi. Ati kwa live walikuwa ni saa 8 usiku wako kwa koti. The TikTok law of Kenya. Wako tu pale, around 16,000 people were streaming the whole thing live. Go and check it. More than 2 million likes. Alafu unasikia watu wanaitana ndugu yangu, ndugu yangu, sasa Baba Muraya, sasa hapa tutafanya hivi. Ah, shame on you. Shame on you, Karangu. On that particular matter, heri ungekaa Facebook utulie, hakuna mtu alikuwa amekuitisha upuzi yote because hata kama ulikuja ukatokeza kwa hiyo koti, hakuna kitu ulisaidika. Wewe ulienda kujichomea kabisa, so heri ungeenda. You just wasted your usingizi ukidhania watu wa TikTok ni wajinga. Never play with content creators. They love the content, they make you mad. They can do anything to get the clout and to get the attention of you. So hiyo upuzi, Karangu Muraya, peleka huko mbali.
Ladies and gentlemen, we can all agree right now that tumejua hata Trizah anajua kuongea Kiswahili sanifu at this particular moment, lakini stress mahali zilikuwa zimemfinya, hakuwa anajua hata kuna geri ya lili, geri ya lia, pakumu, hakuwa anajua hizo awa ya, alikuwa outside, stress ilikuwa imemfunika. Look at her right now, she is shining. When you look, wakati anafanya hizo live streams pale TikTok, zinapendeza, zinaonyeshana mtu ambaye ako na furaha nyingine, kama mtu ambaye amezaliwa upya. I don't know the real meaning of being born again, na sijasema ile ya kanisa. So for those particular people who are here thinking that nimesema born again ile ya kanisa, no. I was saying that particular ka feeling ya kusikia ukiwa mtoto tena. You know, kuna kuanga na hiyo ka feeling, ile ka feeling unasikia na by the way napendwa mahali, that ka feeling unasikia tiriring kwa roho yako, roho isikuwe nzito. You know that particular lady hata alikuwa ameanza kubend juu ya stress, anakaa hivi kama shosho mkuru because of stress, si juu ya kitu ingine, ni zile stress alikuwa amepatiwa na Mr. Turban Guy kabisa, straight ahead na kunyimwa mjurus. Hakuwahi patiwa mjurus. It was so bad that the lady didn't know that there is something that existed called waxing. That was bad. I have to make the matters worse. After hii saga yote iweze kubreak the hell online, ndugu yangu the Turban Guy aliweza kulipa bloggers including a guy by the name Shokora wa Nairobi, a guy by the name Martha Mwihaki Hinga. Those two bloggers, I definitely know them that they were paid good amount of money. Hata Peter Kioi ilikuja kuconfess, lakini hiyo yake hatujui ni ukweli kama ni uongo, because alikuja akasema he was paid 50,000 aharibu mambo yote ambayo alikuwa inaendelea kwa hiyo live stream. Alafu Peter Kioi akatuambia hakuchukua. That is a lie. That is a lie. You know why I'm just saying that it is a lie? Because hakuna bloggers ama blogger yeyote kwa hii dunia anaweza patiwa do akatae. Huanga anachukua do alafu anakuruka live. That is what bloggers do. So usiwahi ambiwa ati bloggers fulani alikataa pesa. Bloggers na unajua hananga kazi nyingine, kazi yake ni kuongea online apate do na rent na food na everything, alafu upatiwe pesa ukatae. Hiyo kioi hapo ulicheza watu, nitawaambia ukweli, hakuna bloggers unaweza mpatia hata soo mbili akatae. Utampatia na ataruka hiyo story, that is another story. You know? Utakuja kwanza atasema mi nilipatiwa 20 bob. Nilitumiwa 20 bob nikaona hiyo ni upuzi nikanunua nayo bairo. That is how they keep on behaving, but tuondoke kwa hiyo story. Turudi hapa tu. Hapa tu. If you love the new courage, the new vibe of Trizah, let us support that particular lady. Let her go to the next level. Tuache kumwangalia na zile macho za "Ah, wacha tuone atafikisha mwezi ngapi." Ah, let us support her. It is a good thing she is doing magic. My guy. Yaani amekuwa celeb juzi ashaanza kupata endorsement jamani. Is that not doing good? Anauza hadi mashamba kwa mtandao wa kijamii. Hey, that is what we need. Si ingine, hii ingine ilikuwa tu huku ni upuzi mingi. Ladies and gentlemen, make sure ume like, subscribe na kushare hii video. Jina langu ni Anthony Njenga. Situonane. Another episode is dropping. Yeah, another information. Another day, another dollar. My good name is Anthony Njenga, and this is Eve Media Kenya. Make sure you subscribe, like and share. Bye bye.